Asifiwe.
Amen.
Nikifundisha kidogo nitahubiri kidogo tuingie mbinguni. Ni kusema nini? Huyu mtu mwingine ambaye alikuwa anapooza. Kwa tunampata Mluka combien 5:17. Yeye Biblia inasema nini? Yesu alikuwa anakaa akifundisha. Huyu jamaa yeye anapooza huko nje. Wanataka wamuingize kwenye Yesu iko ili kwamba apate kupona. Swali, alikuwa na watu, hakuwa na watu? Bwana asifiwe.
Amen.
Gile alikuwa na watu, hakuwa na watu?
Watu walikuwa.
Maki alikuwa na relation. Huyu alikuwa na relation ya bien. Ndio difference ya watu mbili. Yeye batu wakasema hivi, hata kama hakuna njia, kwa sababu ya Papa Frank nitatafuta njia mpaka apate kupona. Sijui kama mnaelewa.
Come on.
Hata kama hakuna njia, kwa sababu ya huyu dada yangu.
Yes.
Nani rafiki yangu wapi? Simama kwanza rafiki yangu. Simama kwanza. Unaona huyu? Sikuwa naolewa Papa Frank.
Yes.
Familia yake, byake vyote divisé par deux. Vitu wa baraka na kamata au moins 70% ya huyu.
Tatu sana. Yes.
Bwana asifiwe. Hamtapiga makofi juu mnasikia wivu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
C'est-à-dire mtu ambaye ana mahusiano mazuri anakuwa na watu, angalau watu wanaweza kuongea mema kwa ajili yake, ijapokuwa madiabo chuki hazitakosa, lakini kuna mtu atasimama atasema hapana, haiko Papa Gile ndio alifanya vile. Mnamsemea hata kama amefanya, kumbuka jana na juzi. Ndio mtu anajua kuchunga mahusiano mazuri.
Amen.
Hata niwaambie, mie kinanifikisha kwenye niko leo, kwenye mimi nakuwaka, ni kujua kuongea na watu na kuheshimu watu na kuchunga mahusiano. Watu wanajua Bukavu, mimi nawaambia kila siku nilikuwa muuzisha mai msoko wa Kadutu. Bwana asifiwe.
Amen.
Muuzisha nini? Mai. Sitasahau na lukilote lwangu lwa fulungu. Lulikuwa lunatoka Machawa. Kopo yangu ya plastiki hapa moya hapa ya bleu na hapa nilikuwa ya rouge. Na bidon yangu ya 5 litres ya mai. Kila jeudi nenda msoka tu nauzisha mai, bananipa ndagara. Ndagara nenda ziuzisha napata lare. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajisomesha mimi mwenyewe. Baba na mama. Nilitoka pale nikajikuta mimi nakuwa mécanicien mu depoto. Nikajikuta pale, nikajikuta mimi nakuwa maimai. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nawaambia mimi nakuwa miaka 34 sijawahi kosa gari. Miaka 34 sijawahi kupanga. Miaka 34 sijawahi kula vishusha vyenye vina mafuta. Akose regime. Hii niko nakwambia ni nini? Ni faida ya kujua chunga mahusiano kwa watu. Bwana asifiwe. Mie huyu Kampala nimepata diabo zenye haziyakuwaka. Una diabo? Basha kudiabolize Papa Frank. Unapata diabo. Mtu anakudiabolize unasema kweli hii ni vya kweli. Wewe mwenyewe unasema ni vya kweli. Wewe peke. Ni vya bongo, wewe peke unasema mara hii vitu ni kweli. Bana kudetea unasema hapa mara ni ya kweli. Roho yako inabakia tunaduta lakini wewe peke ah ni vya kweli. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu ya kuwa na bonne relation na watu, kuna yule ambaye atasema hapana. Ndio niko nakufundisha. Wewe kadada mwenyewe uko humu. Wewe mwenyewe mfupi. Sura sawa ngumi. Lakini kiburi, hauna relation na watu. Hata gari kuta barabara, dada, mjakazi msome kwanza. Nimeokoka yangu ni pumbafu. Siki Waswahili wanakuambia usikatae wito, kataa nini? Maneno. Kuna wengine wanacheremba bijakazi Papa Frank. Majipe zinaanzia hapa mpaka hapa. Juu ya nini? Hana relation mzuri na watu. Hana. Unaona siko na mikoshi, hana mikoshi. Probleme ni kizazi yake, habana relation na watu.
Jésus.
Badada wanasifiwe.
Atoko kiana aye kushinda Delila. Kama hujua kuchunga mahusiano, na kuambia ni kule katoto kakuta zeekea kwenyu watakuita shangazi. Jamaa bakamkamata, bakamutore, bakamutia ukichwa. Tafuta mlango kutapitisha Papa Pole, hakuna nafasi. Akasema hata Papa Musa hawezi kufa saa hii. Tunajua tukimfikisha tu kwenye Yesu iko atapona. Pengine wanakuwa hapana, mnamfuatia nini? Fovie huyu. Wengine sema hapana. Juzi alikuta munjia kanipa lift. Sitamwacha. Sija kuchunga relation. Haleluya. Na hii haiko kwa dada tu, kwa kaka na ba pastor. Mtu kwa kanisa papa, mimi na wewe tunaelekea presque limwa kambani. Usini kama upate komba. Ni mimi siku utapata kombo niite. Mimi mikono yangu bado inafanya kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nawaambiaka hii mikono kikimwili akiende mbinguni. Hiki ni cha kuzika tu makaburi, roho inaenda mbinguni. Sasa usichezee mlo kwangu Frank hujui unamuonea. Papa, usiogope kuita mfro. Amen. Bwana asifiwe. Mimi niko bishop. Nyie bachungaji mchunge na bakiroho zenyu. Bwana asifiwe. Maana mtu akikuchokoza kama ni ngumi usipigane. Niachie. Akinishinda ngumi napanda mlimani. Akinishinda nenda Ijwi. Akinishinda. Bwana asifiwe. Sisi tunasema kweli, tujue kuchunga mahusiano. Pigana kwa ajili ya mwingine ili kwamba nao wapigane kwa ajili yako kesho. Akishindwa napana Salama Road. Nikishindwa napana Entebbe, nikishindwa napana Kagangu. Bwana asifiwe. Na chaka napana. Bora tu mtu asifanye nini? Yasho ni afya papa. Bwana asifiwe. Hivi niko na kufundisha, niko nakwambia tu ukweli, kama ucheke kidogo na ingine uweke. Ujue kuchunga mahusiano mzuri. Bwana asifiwe. Ujue kuchunga nini? Bakakuya, bakakalikile tena. Kwenye kwa relation ya bien na upendo, yuko kwa relation ya bien iko na upendo ukweli. Bajamaa ile nyumba yenyewe balitobola manjanja na plafond. Haikuwa ni ya Yesu, haikuwa ni yao. Lakini efeke huyu jamaa mwenye alipooza, sasa alikuwa kama mzima, alikuwa anawatembelea, alikuwa anawanenea mema, alikuwa anawabariki. Ile kukumbuka mema na uzuri wake na relation yake na watu kuanzia kwa familia, wakasema hata kama mlango umefungwa, tutatobola manjanja, tuonyeshe kwamba rafiki yetu amepata kupona. Haleluya! Relation ya mzuri inaleta uponyaji maisha ya mtu.
Yes.
Relation ya mzuri inaleta pesa ndani ya maisha ya mtu. Relation mzuri inapana na kazi. Relation mzuri baraka na mafanikio.
Come on.
Hata kanisa kuendelea ni mchungaji visionnaire, watumishi kuwa na relation pamoja na watu.
Oh yes. Yes.
Hapo tutanganya mimi nampenda Mungu na roho mbaya uko nayo kushinda shetani
Sikia sasa.
wa giamba. Haleluya.
Amen.
Et surtout maporo mnatusumbua. Utakuta mtu ni mtakatifu makolo pastoral. Hapa noire, hapa mweupe, ye wote bimapete ashaanza kwa mikono, bimandevu ashaacha hivi, anawaza nyote 20 mide. Acha nikwambie, relation yako na nyota 20 mide. Ile ambayo mlinionyesha dimanche.
Amen. Amen.
Mtu alikuwa ananipinga juzi dimanche, alikia akakosa kuwataikala, ikaona mtu kule nyuma anasema kumbe ulikuya mwangu, ulikuya mara nikaweka maraba. Kumbe ulikuya mwana kwanza huwezi kia kumitu na akakosa nafasi ya kuikala. Ile ilionyesha kwamba Papa Musa iko na relation na watu. Haleluya. Hapa kisima ya Bethsaida papa iko na relation. Bwana asifiwe. Najua mimi nataka hii relation nataka itoa sadaka, nisilalamiki. Mnaona? Unasikia laro nani avance, avance, avance. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua kwetu kubushi. Kwetu kubushi. Ukipenda mwenzako unaomba ng'ombe. Bwana asifiwe. Na hapo tuko mkizungu hatuna ferme. Ndampatia mbuzi. Mbuzi ni ngapi sana dolari? Antuka mimi naitoa. Bwana asifiwe.
Haleluya. Au utapiga mikono juu ya uto wake, hauna relation na watu.
Jésus.
Ijapokuwa ungipiga makofi, kesho na ungipata mtu mwenye atakupatia.
Amen.
Unajua poromo uko na shida, mtaanza hey, iko nazo njoo maana. Hapana, ziko na zikikosi ni zangu ni zako. Lakini murafiki mzuri, mtu anapatia rafiki yake ng'ombe.
Merci Bishop. Asante sana. Merci beaucoup.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambia nyumba ya watu. Acha niwaambie, kwenye kuko mahusiano mazuri, mtu akalikila hasara. Hahesabi yake hasara. Tuwa comprendre kwamba mwenye nyumba tunatobola. Ah, batakuwa nalala tena wapi? Maana mvula ikinyesha batu batakuwa nekala tena wapi? Habakukalikile tena. Hivi hivi niko nakwambia. Kwa relation mzuri ya Mungu na sisi watoto wake, akamtoa mwanake wa pekee, naye hakuangalia hasara. Akasema mimi nakubali kufa kwa ajili yao, sitaki kuangalia tena hasara, kwa sababu watu ni marafiki zangu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua wewe unaona kanisa wa poroa zoba ambako kuna ruka ruka na ruka ruka, unatabiri Bwana anasema, lakini kwa mimi ndio Bwana anasema kuanzia leo Bwana mahusiano mzuri na watu.
Yes. Kabisa.
Kuna mtu alikuja Kampala hana shangazi hana mjomba, lakini relation mzuri iko na batu, njoo inamuweka, njoo inamlipia nyumba. Wewe na buyu yako akiporo na majipe mrefu sana nani, anakuwa kama mbaraga ile dada, njoo maana tu maisha yake. Mimi naambia bwana Mito, yuko naambia wazako ni mbaraga. Wewe si ndio ufanye, nani anakufunga? Bali kutia kufuli. Haleluya. Badada ni bongo. Uko kuna relation kwa mzuri na watu. Mtu anaweza kupiga simu na kuuliza, dada Francine, how are you? I'm okay. Uko wapi? Wapi mambo haiendeke? Haiendeke. Ah, hii nimero yako inapokeaka? Ndio, 500,000. Uliabala?
Uhusiano.
Sema uhusiano tu. Si relation tu. Sasa wewe una relation kwa mtu gani? Huyu sana pia wewe ni murega simupendi. Huyu anakuwa wewe ni wa mfupi simupendi.
Aha. Wow.
Wako wa mrefu yuko wapi?
Oh my God.
Jua kuchunga relation ili ufanyikiwe. Ili siku moja watu watoboe dari ya nyumba ya watu, waseme lazima huyu dada leo anapaswa kupona, huyu dada leo anapaswa kuolewa vizuri, huyu baba leo anapaswa kufanyikiwa.
Kabisa. Yes. Hallelujah. Oh my. Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatobola nyumba. Yesu, nani anamuingiza huyu kilema tena hapa? Kilema anafikaje hapa kwenye watu yote biko? Sasa comprendre kama
Oh my God.
umefanya nini? Umesamehewa.
Nasamehewa dhambi.
Kumbe relation mzuri na watu inaweza pia kufanya usamehewe dhambi. Hey. Mahusiano tu mazuri na watu. Sijagusia hata Mungu. Oro nilikwambia Mungu yuko ndani mwangu na mimi niko ndani mwake. Maana ukinipenda unampenda Mungu. Mimi naambia kila siku hapa watu wanashatuza kuinji. Mwa si pastor mwe 26 sasa. Ndio mtu anakuambia mie siogopake mtu mie. Mimi naogopa tu Mungu mie. Mie siogopake mtu usinione hivi. Mungu naona tena ule tena naokoka au le baba hata baba ya pastor mwe na mwe. Siogopake Mungu aba. Nilisema banani? Mimi nakuwa bayuai. Siogopake mtu mie, naogopa tu Mungu. Ndio sasa kama uogope Mungu, usifanye ile yako ya mbasi mbarabara kama uogope watu, wende wanakuona. Mbona ficha masasi? Na uogope mtu. Jite tu kwa barabara tukuone wewe wote mzima, tujue kama huyu yeye haogopake mtu. Aha, kumbe kwa unaogopaka watu au unaogopa Mungu, maana na watu unaba ogopaka. Ndio maana lazima uchunge relation mzuri na mie. Ili siku ukikufa uzikwe na onea.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu acha niwaambie kuna watu huku nje. Si tu Kampala hii society kuna bakongomani mbaya. Yesu angerudia tambio. Probleme naye depuis aliendaka. Ndio probleme. Depuis naye Aseme. Me ingekuwa mimi njoo kumwambia akuye, niambia akuye kwanza, atukuye kwanza shi communauté congolaise ya Uganda. Juu tunazidi. Unakula na mtu. Unakuwa unamtulia sumu. Unabata mtu mgari yako. Yeye tena sana shuka naambia batu aliyewe anawaza njoo nini? Ataniintimidate na gari. Ninapenda kuniambia vile, mtu ashaniambia vile, nikamtumia message nikamwambia uko mumbavu sana wewe na babako na mamako na shangazi yako na myomba yako na watoto yako na bibi yako na kumko yako, wewe wote mko mapumbavu. Juu ungekuwa nayo au ungilomba lifti.
Hakuna ingefanya, si ndio?
Haleluya. Msishangale mie ukileta batusi ndakutukana sana. Mie, yeah. Maana mie kabisa ile njoo mgongo haina.
Haya, ndio sasa.
Ukikuwa mrefu kwangu na kuambia uko mrefu sasa singa yes ne. Ukikuwa mwembamba njoo sisemi. Ukikuwa na mandevu sasa njoo sisemi. Bwana asifiwe. Maana mkoshi tu kwa mwanamke. Mie watu wa Nyamugo, watu wakafu kwa Nyamugo bana yu. Mimi zamani maana yake sasa niko petit. Nikikutemea mate kama vikamati. Naanza kutukania kulukucha, nitukana papa mwa kinua. Sita sawa papa Frank, niko fa taxi. Mimi ni kazi yote nishafanya. Bwizi. Bwizi hivi. Hii bwizi tu. Ah. Mimi naingia mubisi, mimi na organize bisi tuenda Butembo. Mimi njo komanda, mimi njo debande mwele bisi. Tunakuta munjia bana pa. Mwewe tunawacha buchi na hiyo wananiacha buchi. Kumi njo niko mkopi. Lara itokee mbali msozo mchezo. Unasa lara sasa utalalo na lamuka. Bwana asifiwe. Yule naambia Mungu alitoa wengine mbali.
Amen.
Hapana wewe babako pastere, mamako pastereze, sijui nini asio naokoka. Wewe okoka unaona kitu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema kwenye kuko gharama, kwenye kuko urafiki na relation, lazima gharama ikue.
Yes.
Nikienda kumalizia nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu mmoja unaweza kuwa nabii, muombaji mzuri sana. Et d'ailleurs, baombaji wa kiporonyo matufisha mu byetu kwa pauvreté poronyo ni baombaji. Tutatuleta humu mercredi de 8h na mimi nishabianza ya mercredi mama. Sio Mungu anisaidie. Bwana asifiwe. De 8h à 18h. Tena jeudi répétition. Vendredi culte. Samedi sijue nini. Le sasa unajiuliza tafuta siku gani? Amone kama ni hatari. Lakini lovely pale anapasha piga kwanza sio mtauni. Na ni mzuri. Unajua aseme usitumikie wana wawili. Umwandika ile verse ili mwana alikuwa mvivu. Mvivu sana. Msikuwa na yote yote Biblia maana ni vya kweli. Kuna vingine mtu anaandika juu tu anapenda aandike santima zake yuko na maprobleme yake mkichwa anaviandika. Sasa mwana sema oh usipende vya dunia kwa mfano. Kwa mfano usipende vya dunia. Aye. Hivi tuko tunaongea Biblia ni vya dunia. Hii madhabahu ni vya dunia. Nguo ni vya dunia. Kuzala watoto ni vya dunia. Mungu yeye pekee akaumba Edeni ni vya dunia. Sasa mkomboe kama kuna vitu vingine lazima tufungue kichwa. Sasa nilikuwa nasema unaweza kuwa mtakatifu kushinda Roho Mtakatifu. Lakini kama huna relation mzuri na watu uko nje, na lapa tena mara tatu utakosa kuzika. Vie moya nabii, umoja wa manabii, akaenda ku banki, akaenda kwa Afrika kama wala sifi. Note mzuri daktari. Akakufa na iko na nini? Na madeni. Papa Frank mdogo yangu nakusii. Nakusii. Tutafute lari. Pamoja na kutumikia Mungu, tutafute lari. Tusikie kufa na madeni, tuache watoto na madeni. Hakuna kitu kiwe naambia banu wenzangu. Tutumike usije kafa, ulikuwa bishop ya bishop, ukaacha mwanamke mnyumba kupanga na watoto. Kwa kweli tujitahidi sana bajene oye. Bajene oye. Niko na watoto wakubwa na niko na magari. Nawaambia kama petit. Kwa mwanaume Tumika yako yote, hata ikuwe ya wapi, ya village gani, lakini hakikisha kwamba ni kifa hapa watoto watajikochea na mlenge. Huyu nabii akafa, akaacha madeni ya watoto wawili. Niko na kujua relation. Biblia inasema siku moja nabii anapita kwa yule mama. Hii ni kitabu cha Wafalme wa Pili. Anapita kwa yule mama. Katri naweza kuongea sijui. Anapita kwa yule mama. Anamuuliza, mama, nasikia njaa. Sasa sina kitu. Hauna kitu 4 1 mpaka kama 12. Okay. Nikikoti juu ya relation, huyu aliweza kumjaribu. Papa Gilo, napata ile verse Wafalme wa Pili 4:1. Akamjaribu akamwambia, mama, uende kwa majirani. Nasikia ile piège. Uende wapi? Ufanye nini? Uombe vyombo vyote. Ilikuwa ni piège. Donc alikuwa anataka kujua hivi bwana alikufa na madeni. Huyu bibi naye iko na relation na wenyewe alibakia nabo au iko sababu bwanake? Juu angekuwa bwana angekuwa na relation mzuri japokuwa ni nabii. Bangisema mbona mwenzetu anakufa basi tusamehe tu. Mais efeke naye alikuwa nabii lakini na batu hakuwa na mahusiano mzuri na batu. Akacha anasema, bakasema mumunyang'anye batoto. Swali wa ndugu, alikuwa na relation. Nabii akamwambia mama, wewe ndio ulombe vyombo vingi. Swali, atailomba nani na haelewani nabo mzuri? Lakini umama na akamprove kwamba atongi niambia nilete manyumba zao kwangu. Mimi nabo tunaongea kama mzuri. Edere niko mwanamke mjane, lazima nikuwe pia na watu. Acha nikwambie, kuna mjane mwingine yuko mundani, ana mafiere kushinda fierite. Hata nje anajiona. Haleluya.
Amen.
Akaenda, akumwesha, akumwambia naenda usiende, akaenda. Rrrr, nipe ngungulu. Bakamu. Swali, hii mabitu alilomba vilikuwa vide. Inawezekana vilikuwa ndani maji. Lakini kwa sababu analomba, bakamwanga maji, bakampatia vitu. Kama inaingia relation.
Amen.
Relation. Akavijaza. Miniti yangu 2 3 nitaka 10 na bakia. Nitaka nikwambie kitu kimoja. Yohana 11. Yohana 11. Soma tatu yake.
Nasoma Yohana Mtakatifu 11:3 yake. Basi wale wa maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Achia pale.
Amen.
Amen. Wow.
Na Lazaro. Watu wangapi?
Baini.
Yesu alikuwa mgeni. Tanisikia watatu walikuwa wa familia moja. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu kila wakati alikuwa naenda kwabo Lazaro kula chakula. Na alikuwa anaongea nao maneno ya kirafiki. Na vingi. Mnajua relation ni kitu kinazaliwa ndani ya kutoka mtumbu ya mama yako. Ndio ilikuwa anasema aseme kabla hujaingia ndani ya tumbo ya mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Ina maana maisha hakuna vipya. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakutendea mambo Papa Frank, usidhani anajifunzia hapa. Nyuma mimi siko pur. Oh, tembea na fulani juone ni nani. Bongo. Unaweza tembea na mwizi na wewe hauko mwizi. Maana ukiiba na wewe maana inakuwa kama muwei.
Ni tunda yenye kwa muwe hawapenda kwenye utaioneshea. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu vinakaa ndani ya mtu me hayapata occasion. Ndio watu wengine. Oh, mimi niko pasteur, napenda Jésus sana. Uko niki? Uko crise. Uko niki? Pata tu $1000 tu hapa. Tukuone. Oh, j'ai ma femme beaucoup, sisi trahir bibi yangu mie kabisa. Kama wengine wanaonaka aye. Hauna kitu. Usa lukumi ukwe tu na Bwana asifiwe. Mtu sisi wenyewe tunakomalia magari depuis tuko bajene mpaka leo tuko na magari. Tumeona vya mingi. Kwa mimi mwingine mimi Yesu trahir wanangu, siwezi. Au kwa mtu mwenye anakukeresha tu $500. Uza tu unité tupe ma plein, tuuza unité 500. Tukuone kweli ile uaminifu yako. Usikate kucha na upelekwe naota. Fanya angalisho, yote kuchunga relation yako mzuri. Bwana asifiwe. Kuko mtu mwenye roho yake atofanye nini, yeye kutu na roho ya bien. Hata make sijui niseme haya, hawezi badilika hata ukijifanyisha, hata ni act.
Badilikake
Naweza kujifanya baporo lakini kesho hata na mrenio nisha sanuka. Bwana si nakumbuka tu nisha revense. Haleluya. Jua ni njoo vile tu niko. Njoo mbegu yangu. Kwa ingine mbegu yenye hata mtu mfanyaye hawezi karamuka. Hawezi, yiko tu. Bwana asifiwe. Kwa mwingine ni mpole lakini ndani.
Amen.
Sasa pale ukutana na ule, ukutana tu na chivuruga mara moja.
En tout cas, oh my God. Yes.
Yesu alikuwa anaenda kula kwa Martha na kula. Na anamwambia mimi ni nani? Eh bwana mie. Atari kwa kula moyo mimi ni Mungu. Eh bwana mie mimi siko mwenzenyu. Hata nikwambie kile kwa kwambia juu ya mbegu. Mnakumbuka kahaba moya? Biblia inashuhudia bien. Maria yule aliyempaka pale alikuwa anaanza kwao. Nilikuwa mimi na wewe leo uone tu pastere kwa baraka vile. Yo. Utatubeba mpaka. Yele ndio nilikwambia kama bana kusemea bongo inafanana kweli. Jana niko tu kubiro. Usiku juu nifika jana ma 20h30. Siwezi lala nafika kumito. Nafika tu kumito mbiro fungula biro. Mama moya 23h. Anaambia mzamu sema niko natafuta papa. Sinimwambia bwana. Naambia ile zamu mumuulize. 23h kwa ananitafuta. Kubiro kanisa. Haleluya. Ijapokuwa okay, bundugu mimi sina problem. Lakini unakia tafuta 23h kanisa. Na mimi sikuwa hata. Sasa ukomprendre kama uko na mbegu ya mbaya. Sasa sikumngoja nikamtukana. Jusi na yani nikamwangushia zake juu kwa etage pale yulu. Nikamwangia maneno 16. Akaribu yeye alipita pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Maria alikuwa na mbegu ya kutubu na kuchunga relation maisha yake. Sasa Yesu anaanza kula pale. Anawaambia siku moja sasa Yesu anatoka naenda. Biblia inasema kama Lazaro akafanya nini? Akagonjwa mpaka akafa. Sasa Lazaro anakufa. Biblia inasema wakatuma mtu, mwende mumwambie yule amupendaye anafanya nini? Amekufa. Yule umpendaye amekufa. Yesu akaambia wanafunzi, inatubidi twende kule kwenye iko kwa relation haiogope hatari. Relation haiogope gharama. Akawaambia hata kama walitufanya vile, inatupasha twende kule. Biblia inaambia kwamba bakaenda. Balipofika njiani, Biblia inasema akamwambia rafiki yako amefariki. Acha nikwambie, unaweza lewa nyumba mwana mtu na haiko rafiki yako. Nikimaliza nikwambie kwamba rafiki wa kweli ni Yesu, ambaye atakuwa na wewe mpaka kaburini.
Ambaye hawezi kukuacha japokuwa watu watakuchukia, lakini yeye kuwa na mahusiano mazuri na Yesu, kwa sababu atatembea na wewe, ataingia na wewe, atatoka na wewe, atashuka na wewe, atapanda na wewe, ataenda kushoto kulia pamoja na wewe.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu akashuka akawaambia, mimi sitaki maexplication kwa sababu ni rafiki yangu na mlijua kuchunga relation mzuri na mimi, na mimi nitawaonesha kwamba mimi niliwapenda na nyinyi mnanipenda.
Yes.
Nataka mniambie mmemuweka wapi? Full stop. Haleluya. Mahusiano mazuri yanaleta uponyaji, yanaleta ufufuo, yanaleta baraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia munipeleke. Wakamwambia hata kama tukikupeleka imekuwa siku ile sasa yuko kaburini. Akawaambia hata kama ikikuwa siku ile, hata ikikuwa mwezi, hata ikikuwa mwaka, kwa sababu ni rafiki yangu, mlichunga relation pamoja na mimi.
Yes.
Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa nakosa maji mkanipa. Nataka mnipeleke nione yuko wapi.
Advance.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie mchana wa leo, rafiki wa kweli ni Yesu.
Amen.
Hata ukishirikiana na mimi, kazi ya mwanadamu ni deception. Ndio posteno ya mwanadamu.
My God.
Posteno yetu ni deception.
Yes.
Kama mtu anajua kudecevoir, unajua maswali. Kuna mtu namtegemea kwa nawaza huyu ndio wa kwangu, lakini siku moja atakufanyia kitu mpaka utajuta kwa nini nilimjuaka. Lakini kwambia kwamba hautajuta kwa nini ulijuaka Yesu.
Oh.
Hautajuta kwa nini ulijuaka Yesu. Biblia inasema Yesu akasema alipofika, kitu mimi najiulizaka, maana yake Martha na Maria hawakuwa na besoin kama fufuke tu walete ubishi. Mwanadamu, unajua kuko mtu mwingine unaweza kuwa mlizatu mmoja, lakini hata ukikufa ana complain tu kama anakufa. Na nikwambie, nikuonyesha kwamba mwanadamu ni wafo. Bibi yako anaweza kufa bwana. Kisha wanadamu walivyokuwa bashenzi, wanakuambia wewe ndio kwanza kutupa budongo. Mimi sijui kama ile toka wapi. Wewe tena ndio wa kwanza au bibi au bwana. Mwalifiwa ndio wa kwanza kutupa budongo. Na wanakuambia tosha na bagi. Hakuna sema tumwache kwanza takati na juru tuone kama anaweza fufuka hata des semaines. Mais tupa budongo. Biblia inaniambia Yesu akateremka. Niko nakuonesha nini valeur ya kujua kuchunga mahusiano. Mtu mmoja alikosa kumtupa na mwingine balimuleta wakavunja nyumba ya watu. Lazaro akaweza kufufuka kwa sababu ya kuwa na bonne relation na Yesu. Ninakutakia mchana wa leo jiumbie kuwa na relation nzuri na Mungu. Banasema leo ni meza ya Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu leo ni mara mbili nafika hapa na ni meza ya Bwana. Leo ni mara mbili nafika meza ya Bwana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama hauna relation nzuri na Mungu, kwanza hivi tuko tunaongea, muda unaokubaliwa ni sasa. Nilisema mwito dimanche, nikasema muda unaokubaliwa ni sasa, sio jana. Wanadamu wanabaki na commentaire za jana, lakini sasa ndio nakubaliwa. Ya usuwe haikubaliwi, ya sasa inakubaliwa. Tulikujua we dada wa mkartie msalama rodi na mambo yako jana, lakini leo saa hii tuko ndani ya kisima ya Betsaida. Acha na wewe upone katika jina la Yesu. Acha leo jitwike kitanda chako na godoro lako uende katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Mchana wa leo nahitaji kwamba utakapokaribia meza ya Bwana, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naomba useme kwa migongo miwili tuombe Mungu nikwambie kitu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na waza tumeongea kwenye relation. Kile nileta hapa mimi ni relation, niwaambie kweli. Kama singekuwa mahusiano mzuri na Pastor Frank, singeweza kutoka voyage na nikuja hapa. Lakini kwa sababu tuko na mahusiano mazuri,